Watu wengine wananifahamu tu mimi, wasiojua huyu ni mke wangu, mama mchungaji.
Amen.
Bwana alinipatia mama huyu
Amen.
karibu miaka 16 sasa, Karibu miaka 16 iliyopita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko Mbeya kikazi, lakini naamini siku zake za kukaa Mbeya zinahesabika sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zinahesabika sasa. Suni atatujoin mahali hapa. Mimi ninamhitaji sana.
Amen.
Kanisa linamhitaji zaidi.
Amen.
Au kinyume chake ndio kweli, eh? Mimi namhitaji zaidi, si ndio eh? Haleluya.
Amen.
Amen. Karibu kusalimia kanisa la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona tuko wapole? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kupiga makofi mazuri kwa Yesu. Wale tunaompenda vizuri Yesu, ongeza tena. Haleluya. Haleluya. Nawasalimu kupitia jina zuri la Yesu.
Amen.
Ninawapenda na nimekuwa nikiwamisi sana.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa neema tena kuwepo hapa. Ninaamini kwa hizo siku mbili tatu nitakazokuwepo kuna kitu pia kwa ajili yangu. Haleluya.
Amen.
Wangapi pia wanaamini ipo package kwa ajili yao?
Amen.
Haleluya. Basi tukiwa tunampigia Yesu makofi mazuri, wale tuliokaa nyuma tusogee kidogo. Sio vizuri kuacha gaps hapo katikati, tuliokaa nyuma tusogee. Watumishi wa Bwana nawaona, naomba tusogee mbele kidogo.
Amen.
Tuendelee kumshangilia Mungu, watu wa Mungu wanavyotii kauli. Haleluya. Amen. Basi nisiwe na maneno mengi, ninawapenda. Asante.
Amen.
Amen, amen. Basi naamini mwalimu yuko tayari kwa ajili ya kutuhudumia kabisa tena jioni ya leo. Mtumishi wa Mungu, karibu uchukue nafasi ya utanisaidia kubeba ya. Amen. Si upige makofi wakati mwalimu anakuja. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi tena ambayo ametupatia leo, siku ya tatu. Tunaendelea na maombi na mafundisho. Amen. Wangapi leo ni mara ya kwanza tangu tumeanza? Amen. Kwa tutakuwa tumewaacha kidogo, lakini ninaamini unaweza ukafuatilia. Kwa mfano, nimeona somo la siku ya kwanza limepandishwa YouTube. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia, na naamini na siku ya pili na siku zinazofuata pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tumwombe Mungu, nataka tumwombe Mungu. Kwa hiyo naomba usimame. Kabla hujasimama, ngoja niseme neno ambalo litatuongoza katika maombi. Tunajifunza kanuni za fedha kibiblia, na tumekuwa tunaanza na maombi alafu tunaendelea na mafundisho. Kwa leo siku ya tatu, kanuni za fedha kibiblia, tutaongozwa kwenye maombi na andiko linalotoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake Alilowaapia baba zako kama hivi leo. Amen. Nataka tuseme wote, nguvu za kupata utajiri. Sema tena, nguvu za kupata utajiri. Kumbe utajiri unahitaji nguvu. Na maandiko yanasema Mungu anazo nguvu, anaweza kutupatia hizo nguvu, alafu kupitia hizo nguvu tukapata utajiri. Amen. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, kwa kusudi la kulifanya imara agano lake. Amen. Kwa Mungu ndiye anatupa nguvu. Mungu anazo nguvu za kutupatia utajiri. Sasa nataka tuombe kutokea kwenye hili andiko, lakini kabla hatujaomba nataka nilielezee kidogo ili tupate hiyo picha. Anaposema nguvu za kupata utajiri anamaanisha kitu gani? Nguvu ya kumtajirisha mtu ya Mungu iko kwenye mifumo ifuatayo. Mifumo ifuatayo. Mungu anaachilia nguvu ya kumtajirisha mtu kupitia mifumo ifuatayo kutokea kwenye ile andiko. Mfumo wa kwanza au jambo la kwanza ni kwa kumgeuza huyo mtu motive yake ianze kuendana na motive ya Mungu linapokuja swala la mafanikio na utajiri. Kwa kumsaidia huyo mtu kugeuza hali ya moyo wa mtu au ile hali ya ndani ya mtu au lile kusudio la moyo wa mtu kuligeuza ndani lianze kuendana na mtazamo wa Mungu au na kusudio la Mungu. Kwa lugha nyingine ni kugeuza ile kwa nini ya ndani, kwa nini ya mtu. Sasa kwa nini ninasema hivyo? Ukiangalia ile andiko anasema anakupa nguvu ya kupata utajiri kwa kusudi ya agano lake. Kwa maana yake ili utap kwenye hiyo nguvu ya utajiri ni lazima kwanza uwe na mtazamo alionao kuhusiana na nini? Na mafanikio. Kwa maana yake ninaweza kusema pia kitu cha kwanza Mungu anachoachilia ndani ya mtu kama nguvu ya utajiri ni kumfanya mtu awe na kingdom mindset, kuwa na mtazamo wa kiufalme. Kwanza kuwa na mtazamo wa kiufalme linapokuja swala la utajiri na mafanikio. Kuanza kuona vipaumbele, kuanza kuupa ufalme wa Mungu kipaumbele linapokuja swala la mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna namna huyu mtu kuanzia moyoni mwake anaanza kufikiria, akianza kufikiria utajiri, aufikiri kwanza kibinafsi, anaufikiria kwanza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, hiyo ni namna ya kwanza ambavyo Mungu anaanza kushughulika na mtu anapoanza kumpatia nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kupata utajiri. Amen. Lakini mfumo wa pili ambao Mungu anauachilia ndani ya mtu kupitia nguvu ya kumtajirisha, hiyo nguvu inakuja kwa mfumo gani? Ni kupitia wazo. Wazo. Nguvu inakuja kwa mfumo wa wazo, ideas. Mungu akitaka kumfanikisha mtu, nguvu ya utajiri inapomwendea mtu, huyu mtu ataanza kupata wazo au mawazo ambayo yatampelekea kutenda, ideas ambazo zitampelekea kufanya kitu ambacho kitamuinua, kitamtajirisha, kitamfanikisha. Kwa hiyo inaweza ikawa ni wazo la biashara fulani, wazo la kuanzisha mradi fulani, wazo la kufanya kitu fulani, wazo la kujiongeza kwenye eneo fulani la kielimu. Lakini baada ya kufanya hilo wazo, mbele kabisa lile wazo linampelekea kufanikiwa kifedha au kiuchumi. Amen. Kwa nguvu ya Mungu ya utajiri inakuja pia kwa njia ya wazo. Nguvu ya Mungu ya utajiri inakuja kwa njia ya wazo. Wakati Mungu anataka kuwasaidia wana wa Israeli kutoka kwenye njaa waliokaa nayo muda mrefu, baada ya kuwa amelituma neno kwa nabii Elisha ambalo linasema kesho majira kama haya chakula kitapatikana kwa bei nafuu. Lile neno lilisababisha chakula kupitia wazo ambalo lilienda kwa wale wakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakoma walipopata lile wazo wakaliweka kwenye matendo, ndio unaona lile tatizo Lilishughulikiwa. Kuna wakati Mungu akimuona mtu anahitaji pesa au anahitaji mafanikio fulani, nguvu ya Mungu inaachilia wazo ndani yake la kufanya jambo. Na kuthibitisha ni wazo la Mungu huwa aliendani na ulichonacho, linakuwa kubwa kuliko ulichonacho. Kama wazo lako linatekelezeka kwa akaunti yako benki, hilo sio wazo la Mungu, ni wazo lako. Yaani una kila kitu ulichonacho benki kutekeleza hilo wazo. Hilo wazo sio la kwako, ni la Mungu. Sio la Mungu, ni la kwako. Wazo la Mungu ni lazima litakuzidi, ili wakati unaendelea kulitekeleza uendelee kuhitaji msaada wa Mungu, uendelee kwenda mbele za Mungu tena na tena na tena. Na sio tu kwenye biashara, hata wazo la huduma, huduma ambayo anakupatia Mungu, kuna namna ukiangalia unasema hivi, nitapata wapi hela zote za kuiendesha hii? Nitapata wapi pesa au fund za kuiendesha hiyo project? Lakini kwa sababu ni ya Mungu, Mungu mwenyewe analeta. Amen. Kwa wazo ni nguvu ya Mungu inakuja kwa mfumo wa wazo, lakini nguvu ya Mungu pia inakuja kwa mfumo wa hekima. Hekima. Hekima ni kujua nini cha kufanya. Hekima ni kujua nini cha kufanya. Hekima inajibu yale maswali matano: kujua nini cha kufanya, kujua wapi ufanye hicho kitu, kujua namna ya kufanya hicho kitu, kujua nani wa kushirikiana naye, na kujua lini ufanye unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna ambavyo nguvu ya utajirisho inakuja, inakujaga na kujua na hekima. Ghafla unajua ufanye biashara gani. Ghafla unajua hii biashara itafanikiwa wapi. Ghafla unajua watu sahihi wa kushirikiana nao. Ghafla unajua namna gani ufanye hiyo biashara. Ghafla unajua lini, ni kipindi kipi, ni siku zipi ambazo ni muhimu au ni nzuri kufanya hiyo biashara. Ghafla unajua ni nani umfuatilie, nani ushirikiana naye kwenye hicho ambacho unataka kukifanya. Kwa namna ya pili ambayo nguvu ya Mungu ya kutajirisha inafanya kazi kwa mtu ni kwa kupitia hekima. Hekima. Na unaona maandiko yanasema Mungu alimpa Suleiman kuliko watu, alimpa Suleiman hekima kuliko watu wote. Alafu maandiko pia yanasema Mungu akawa amempa utajiri Suleiman kuliko watu wote. Kwa maana yake hekima ni sawa sawa na utajiri. Hekima na lugha nyingine ni uwezo wa masuluhisho, kutoa majibu, kutoa masuluhisho. Pesa huwa inaitikia masuluhisho. Kila anayelipwa analipwa kwa utatuzi wa matatizo. Hekima ni uwezo wa kutatua matatizo. Kwa namna ambayo Mungu anaweza akaachilia nguvu kwa mtu ni kumsaidia mtu kuwa na uwezo mkubwa wa kutatua matatizo. Kwa kadri unavyoweza kutatua matatizo, ndio kwa kadri hiyo hiyo kipato chako kitaendelea kuongezeka. Na kwa kadri unavyoweza kutatua matatizo magumu zaidi, ndio na kipato kinakuwa kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano daktari analipwa kwa uwezo wake wa kutatua changamoto ya afya. Mwalimu analipwa kwa uwezo wake wa kutatua changamoto ya ujinga. Mfanyabiashara analipwa kwa sababu ya uwezo wake wa kutatua changamoto ya uhitaji wa hiyo bidhaa. Kwa hekima ni uwezo ambao Mungu anampatia mtu wa kutatua changamoto, kuleta masuluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla unaanza kujua ili tatizo linaweza kutatuliwaje, na kwa kadri ambavyo unakuwa katika hekima ndio kadri ambavyo utakuwa katika mafanikio ya kiuchumi na kifedha. Amen. Kwa nguvu ya Mungu ya kutajirisha inakuja kwa mtu kwa mfumo wa hekima. Lakini pia nguvu ya Mungu kwa mtu ya kutajirisha huwa inakuja kwa mfumo wa baraka. Baraka, mfumo wa baraka huwa inakuja, ina activate baraka. Ina activate baraka. Sasa baraka nayo ni nguvu ambayo inatajirisha mtu. Na Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha. Kama vile ambavyo nguvu ya Bwana hutajirisha, baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa maana yake namna nyingine ambayo nguvu ya Mungu Ya kutajirisha inamwendea mtu ni kwa mfumo wa baraka. Baraka sio hela, baraka ni nguvu inaweza kuleta hela. Baraka ni nguvu inaweza kutunza hela. Baraka ni nguvu inaweza kusababisha ongezeko la kifedha. Baraka ni nguvu inaweza kumpa mtu utawala wa kifedha. Amen. Kwa baraka sio hela, baraka ni zaidi ya hela. Ila ni nguvu ambayo inaweza kuleta hela. Ila haishi kwenye hela. Baraka ni nguvu ambayo inaweza kukuunganisha na watu sahihi, ambao watu wana masuluhisho yako. Baraka ni nguvu ambayo inaachilia kibali mbele za watu. Baraka ni nguvu ambayo inaweza kuvuta wateja. Baraka ni nguvu ambayo inaweza pia kukupa ideas na namna ya kukua, namna ya kustawi, namna ya kufanikiwa. Kwa mfumo mwingine ambao Mungu anaachilia nguvu ya kumtajirisha mtu ni kupitia baraka yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anasema mtu mwenye baraka ya Mungu, kama baraka ya Mungu inamkalia kichwani, mnyang'anye kila kitu, yani mfilisi leo, baada ya muda kila ulichomnyang'anya kitarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji baraka ya Mungu. Unaweza ukaamka kila kitu ulichokuwa nacho kimepotea, kama mtumishi wa Mungu ambavyo amepata hiyo changamoto. Lakini baraka ya Mungu juu ya mtu ina uwezo wa kurudisha kila kitu kilichopotea, kwa sababu baraka ni nguvu inayokusanya, inayovuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambia watu, kwa mfano, labda leo mtu akachukua kila nilicho nacho, yaani nikabaki tu na hizi nguo nilivyovaa, basi kila kitu, nyumba, gari, kila kitu cha material, vyote vikaondoka, akachukua. Maadamu nina baraka ya Mungu juu yangu, mwaka mmoja ni mwingi, kila kitu kitakuwa kimerudi au zaidi. Ndivyo ilivyo nguvu ya baraka, ni nguvu inayokusanya, lakini pia haishi kukusanya, ni nguvu inayotunza kilichopo. Baraka ni nguvu inayotunza kilichopo. Mtu mwenye baraka ya Mungu juu yake anaweza akawa na kidogo, lakini kinatunzwa. Mtu ambaye hana baraka ya Mungu anaweza akawa na kingi na akitunziki. Kuna watu wanalipwa hela nyingi, wamepungukiwa mbaraka wa Mungu, kingi kinachoingia ndivyo kama kinavyoingia ndivyo kinavyotoka. Mwenye baraka kinaweza kuwa kinaingia kidogo, lakini kinatunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana mshahara mkubwa haufiki mwisho wa mwezi, mwingine ana mshahara mdogo unaweza kufika mwisho wa mwezi. Maanake kuna baraka ya Mungu inaweza kufanya kazi kumsaidia mtu kumanage kidogo. Kuna mtu ana mshahara mkubwa hajajenga, kuna mwingine ana mshahara mdogo amejenga. Hiyo inaitwa nguvu ya baraka. Sasa moja namna nguvu ya kutajirisha inafanya kazi kwa mtu ni kwa njia ya baraka. Ghafla unaanza kuona ukishika hela kuna utulivu, unajua ufanye nini. Kuna vitu unajikuta unaweza kuvimanage kwa wepesi. Baraka, nguvu ya baraka iko juu yako, na hiyo nguvu inatajirisha. Amen. Lakini pia inasababisha ongezeko na kutawala. Sasa nataka tumuombe Mungu, nataka tumuombe Mungu kutokea kwenye mtazamo huu. Nataka tumuombe Mungu. Tuko tayari kumwomba Mungu?
Amen.
Jambo la kwanza ambalo tutamuomba Mungu, tutamwambia Mungu, geuza hali yangu ya ndani ninavyoyatazama mafanikio ifanane na wewe unavyoyatazama mafanikio. Ile motive yangu kuhusiana na utajiri na mafanikio iendane na ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema yeye ni Mungu anayetupa nguvu za kupata utajiri kwa kusudi la kulifanya imara agano lake. Kwa hiyo tuanze kuona kama anavyoona. Ile kwa nini yetu ya kufanikiwa ifanane na kwa nini yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba mbili, mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Kwa hiyo kwanza, kwa nini yako ifanane na kwa nini ya Mungu. Namba mbili, mwambie Mungu, niamini kwa wazo. Wazo sahihi la kunifanikisha. Dondosha wazo ndani yangu. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu uliojaa mawazo ya kufanikisha watu duniani. Yapo tu hapo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unahitaji tu Mungu adondoshe pap ndani.
Yako na ulidaki. Mwambie Mungu, niamini kwa wazo la kunifanikisha. Una jambo unataka kulifanya duniani, una project unataka kuifanya, niamini, nidondoshee hilo wazo la kunifanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwambie Mungu, nidondoshee wazo. Na hizi prayer point zisiishie kwenye semina hii. Unaweza ukawa unaendelea nazo, ukaamua mwenyewe unafanya mfungo wako wa siku 5 kushughulika na masuala ya uchumi, na kila siku unaenda nazo, unaenda nazo, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa namna ambavyo Mungu anaanza kuingilia masuala yako ya uchumi. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe wazo sahihi. Lakini pia Biblia inasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. Mwambie Mungu, nipe hekima ambayo itanitajirisha. Hekima kwenye biashara yangu, ghafla nijue nini cha kufanya, wapi nifanyie, kila ambapo nilikuwa nakwama nipate suluhisho. Nipe hekima itakayonitajirisha. Sulemani alimuomba Mungu hekima. Alipopata hekima, Mungu alimpa na utajiri. Kwa mwambie Mungu, nipe hekima. Na tunaruhusiwa kuomba hekima. Biblia inasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na afanye nini? Aombe. Kwa mwambie Mungu, nipatie hekima. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwambie Mungu, nguvu ya baraka ambayo imeachiliwa kwa kazi ya msalaba ije pia juu yangu, ianze kufanya kazi juu yangu. Nimesema baraka ni nguvu inayotunza. Baraka ni nguvu inayotawala kilichopo. Baraka ni nguvu inayozalisha. Baraka ni nguvu ambayo inaongeza. Kwa hiyo mwambie Mungu, ile baraka yako inayotajirisha ije juu yangu na kwa shughuli zangu zote ninazozifanya ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Amen. Tuko tayari kuomba? Naomba tusimame, tutamwomba Mungu. Na kisha unaomba kwa kumaanisha. Hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Ili tuweze kuelewa namna gani Mungu anahusika na mafanikio yetu. Lengo la tatu ni ili tuwe na mtazamo sahihi sawasawa na maandiko kuhusiana na masuala ya fedha na uchumi. Lengo la nne ni ili ndani yetu kuwe na kiwango kipya, tuwe tayari kwa ajili ya kiwango kipya cha mafanikio ya kiuchumi ambao Mungu ametuandalia. Amen. Andiko letu la msingi ni Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka wa 30. Unaweza ukasoma mwenyewe. Na kutokea kwenye hilo andiko tukaanza kuweka msingi wa hili fundisho. Msingi wa kwanza ambao unapaswa kujengeka kwenye fahamu zetu ni fedha, dhahabu na pesa ni mali ya Mungu. Namba mbili tukasema kila unapojikuta, unapojipata na pesa ni Mungu amekupatia. Kwa zote ni mali ya Mungu na ni Mungu ndiye anatupatia sisi. Ni Mungu ndiye anatupatia sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupatia kwa namna gani? Anatupatia kupitia kazi, biashara au kile ambacho tunakifanya. Anatupa kupitia kazi, biashara, chochote ambacho tunakifanya. Namba tatu, Mungu hampi mtu zaidi ya uwezo wake. Ukiona una pesa ni Mungu amekupa, na amekupa sawa na uwezo. Amekupa sawa na uwezo. Na uwezo unapimwaje? Kwa kujimudu unapokuwa na pesa, lakini uwezo wa kuimudu pesa yenyewe. Na nini ufanye ili kuongeza uwezo? Hakikisha unaongeza maarifa yako, lakini ongeza uwezo wako wa kujimudu kwa kuanza kujitrain, kutulia unapokuwa na pesa, lakini pia jinidhamishe kiroho. Namba nne tukasema Mungu haleti au hatoi kitu, hatoi pesa bila kusudi, hatoi pesa bila sababu, anatoa kwa kusudi. Namba inayofuata tukasema pesa au anachokupatia Mungu kikitumika, Mungu anatoa alafu anafuatilia. Alafu namba ya mwisho tukasema unachopewa na Mungu kikitumika nje ya kusudi, kuna uwezekano ile flow ikakata. Amen. Na jumla ya yote ni wakili kwenye eneo la fedha. Kwa tunapaswa kutambulika na Mungu kama mawakili waaminifu. Kwa Mungu akiangalia maisha yako ya kifedha aseme vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Amen.
Na tukasema fedha lazima iwekewe mtiririko au iwekewe kanuni, na tukaanza kuziangalia, tukazitaja kanuni, tukasema leo tutaanza kuziangalia, na nilizitaja kanuni 8 za fedha. Leo tutaanza kuangalia moja, na ndiko ambako tuliishia jana. Amen.
Amen.
Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza. Kwenye kila pesa ambayo unapata, kisha hizi kanuni unazingatia. Sawa?
Amen.
Yale tuliongea tangu mwanzo ilikuwa ni kama yanabomoa mtazamo na kujenga mtazamo mwingine sahihi. Sasa tunaanza kuangalia kanuni za fedha kibiblia. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya utoaji. Kanuni ya utoaji. Hauwezi kutenganisha mafanikio ya kifedha na utoaji. Hauwezi. Hauwezi kabisa. Kwa kanuni ya kwanza ya muhimu ya kufanikiwa kifedha ni kanuni ya utoaji. Utoaji. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye hii kanuni ya utoaji, jambo la msingi ambalo nataka tulidake la kwanza ni tunamtolea Mungu. Hiki ndio kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kiingie kwa kila mtu atakayeamua kutoa. Tunamtolea nani? Mungu. Kwa sababu watu wengi wanatoa lakini ndani yao bado hakujakaa vizuri kwenye utoaji. Wanafikiri anamtolea mtumishi wa Mungu, anafikiri anamsaidia mjane na yatima, anafikiri anafanya msaada. Hatutoi misaada, tunamtolea nani? Mungu. Hiyo ndio kitu inatakiwa izame kwenye ufahamu. Kila unapotoa, kama ni kanisani, unamtolea nani? Mungu. Kila unapotoa, kama ni kufanya ujenzi, unamtolea nani? Mungu. Kama ni kwa yatima na wajane, unamtolea Mungu. Kama vile mfano rahisi ni ule tu ambao tumeusema. Kama vile ambavyo kila tunachopata tunapewa na nani? Na Mungu. Ndivyo ilivyo. Kila tunachotoa tunamtolea Mungu. Kila tunachopata tunapewa na Mungu, lakini tunapewa na Mungu kupitia watu, si ndio? Au kupitia kazi fulani, au kupitia kila ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nikijikuta na hela nimepewa na nani? Na Mungu. Lakini Mungu hajaidondosha moja kwa moja, kuna mahali ilipitia. Na ndivyo inapaswa kuwa tunapotoa. Ninapotoa, mimi ninayetoa ni lazima niwe na uwezo wa kumuona Mungu ninayemtolea na sio mtu ninayepitisha kwake. Kwa kama nikichukua hii 10,000 nikaenda nikampa mtumishi wa Mungu, mimi simpi yeye, mimi nampa nani? Mungu. Na yeye hapaswi kuona kwanza nimempa mimi, anapaswa kuona nani amempa? Mungu, kwa sababu zote ni za Mungu. Sijui kama naeleweka watu wa Mungu. Kwa mimi nampa Mungu, alafu Mungu anampa yeye kupitia mimi. Na yeye anaona Mungu amempa kupitia mimi. Hapaswi kuniona mimi kwanza, anapaswa amuone Mungu. Kwa nini? Ili siku mimi nisipompa, ajue bado Mungu yupo, anaweza kumpa kupitia mtu mwingine. Na mimi pia ninatoa kwa Mungu kupitia mtu, ili hata huyo asiponishukuru nijue hamna shida, bado Mungu amepokea nilichompatia. Ukitoa kwa mtazamo wa kuwapa watu, utatazamia shukrani kwa watu. Sasa shukrani ni jambo zuri, lakini kuna wengine hawatakushukuru. Ndio maana kuna mtu ulisomesha mtu mpaka chuo kikuu na alipoanza kazi hajawahi kupigia hata simu. Huko unalalamika, yaani nilimsomesha kabisa. Ukifanya kwa Mungu, hata asipokutafuta, Mungu hawezi kusahau sadaka yako. Ukitoa msaada kwa watu, thawabu yako ni shukurani. Ukitoa sadaka kwa Mungu, hata wasipokushukuru haujapoteza. Kwa hiyo ukitoa msaada kwa watu, thawabu yako ni shukurani. Watakapokushukuru ndipo utasikia ndipo utaona kama kile ulichofanya kimefanikiwa. Lakini unapotoa kwa Mungu kupitia watu, hata watu wasipokushukuru, bado thawabu yako iko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu tunatoa msaada, kwa Mungu tunatoa sadaka. Ili Iwe ni sadaka, lazima iwe directed kwa Mungu kutokea kwenye moyo wa mtu. Kama mioyo yetu haitampatia Mungu, hata kama tunachofanya ni cha Mungu, labda ujenzi wa kanisa, sijui nini, bado hatutapata matokeo tunayoyatarajia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kugeuza namna ya kufikiri kwetu na namna tunavyotoa, na ndani yetu kujaa ya kwamba ninamtolea Mungu kupitia mtumishi wa Mungu, ninamtolea Mungu kupitia kazi ya ufalme, labda kupeleka injili, ujenzi wa kanisa, ninamtolea Mungu kupitia wazazi, ninamtolea Mungu kupitia wajane na yatima, ninamtolea Mungu kupitia maskini na wahitaji. Ninafanya nini? Ninamtolea Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la kwanza la muhimu sana, tunamtolea Mungu. Lakini jambo la pili kwenye utoaji la muhimu sana ni kuwa mtoaji kama kanuni ya maisha. Kuwa mtu ambaye anatoa kama kanuni ya maisha. Kwa sababu utoaji ni kanuni ya maisha. Utoaji ni kanuni ya maisha. Utoaji sio matukio, utoaji ni maisha. Utoaji ndio unawezesha maisha kuendelea. Hakuna maisha bila mfumo wa kutoa na kupokea. Maisha ni kutoa na kupokea. Lazima kuwe na kutoa na kupokea ili kitu kiishi. Hakuna kitu kitaendelea kuishi bila kanuni ya kutoa na kupokea. Kwa unapotoa ujue ni kwamba unapotoa ndio unafanya mambo yaendelee kuishi. Ndio unafanya eneo la uchumi wako liendelee kuishi. Popote ambapo hakuna kutoa na kupokea panakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha yenyewe yanathibitisha hilo jambo. Kwa mfano, hata kupumua kwetu ni mchakato wa vitu viwili: kutoa hewa na kupokea hewa. Kutoa hewa na kupokea hewa. Kwa hiyo ili kanuni ya maisha iendelee, ili kupumua kuwe, ili maisha yaendelee, ni lazima muda wote niwe natoa napokea, natoa napokea. Kwa sababu kutoa, utoaji ni kanuni ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaeleweka watu wa Mungu? Ni kama mtu aamue kusema mimi kuanzia sasa hivi sitaki kutoa hewa, napokea tu. Nini kitatokea? Atakufa. Kwa sababu atarudisha, atapokea ya kwanza, ya pili, mwisho tano. Huwezi kuzidisha tano, utataka utoe. Na nini kitatokea? Maisha yatakata. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha. Unapoacha huu mzunguko wa kutoa na kupokea, unakiua. Kwa mfano, kama una biashara, hiyo biashara yako ukikata kutoa na kupokea, unaiua hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kutoa ni kanuni ya maisha. Na maandiko yanasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni nanyi mtapewa. Luka sura ya 6 mstari wa 38. Wapeni nanyi mtapewa. Maandiko mengine yanasema heri kutoa kuliko kupokea. Unajua kwenye maisha ni kama vile ukitoa unapungukiwa, lakini kiroho ukitoa unaongezewa au pungukiwa. Biblia inasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, na kuna azuiaye isivyo haki huelekea uhitaji. Mithali 11:24. Kuna atawanyaye huongezewa, kuna azuiaye huelekea uhitaji. Nikiwa nina shilingi 10,000 nikatoa 5,000, kikawaida ni kama nimepunguza, si ndio? Lakini kiroho nimeongeza. Ndio kanuni inavyosema. Kanuni inasema unapotoa unapewa na unapata nafasi ya kuongezewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye uchumi, mafanikio ya kiuchumi. Kama unataka Mungu akufanikishe, kifedha na kiuchumi, ili swala la kutoa lisiwe lina mgogoro moyoni mwako, lisiwe na ukakasi. Unajua kuna watu akisikia utoaji anasikia ukakasi. Yaani anaona yani kwani lazima uongelee utoaji? Actually ni lazima. Yaani utoaji ni lazima. Huwezi kuyatenga maandiko na utoaji. Kwa ni lazima mtu anayetaka kufanikishwa na Mungu, ni lazima eneo la utoaji wake lisiwe na ukakasi. Ndani yake awe yuko, awe ameshapona kwenye hili eneo. Na watu wengi wana changamoto kwenye eneo hili, mioyo yao bado ina changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona wakati baada ya muda mrefu. Tupa chakula chako usoni pa maji. Anaongelea maisha ya utoaji kwamba fanya kama wewe ni mtu ambaye anatoa kama vile umepoteza, lakini kila unachokitoa haujakipoteza, utakutana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi unapotoa ni kama unapeleka, unapanda kwenye future yako. Hakunaga kutoa kwa kupoteza. Na utoaji ni kanuni ya maisha. Amen. Ndio maana kila kitu ili kiishi lazima kitoe. Hata mfumo wetu wa tumbo ili uendelee kuwa salama lazima uwe unapokea na kufanya nini? Na kutoa. Ukianza kuwa unakula tu unakula tu alafu utoi, nini kitatokea? Utaharibikiwa. Utaenda hospitali kwa sababu mfumo utakuwa umecollapse. Mfumo umepata shida. Mfumo wote ulio sawa sawa lazima uendeleze huo mchakato wa kutoa na kupokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kuna bahari moja inaitwa bahari mfu, Dead Sea. Ile bahari huwa haitoi kabisa. Haitoi kabisa. Inapokea tu. Na hakuna kiumbe hai kinaishi ndani ya ile bahari. Kwa sababu gani? Ili maisha yawepo lazima kuwe na huu mfumo wa kutoa na kupokea. Amen. Sasa kuna sadaka aina mbili nataka niziongelee. Sadaka aina mbili ambazo zina connect moja kwa moja na mafanikio ya kiuchumi ya mtu. Na ukijikuta una struggle kwenye uchumi wako, moja eneo la kuangalia ni hizi sadaka kama zinazingatiwa. Sadaka ya kwanza nimeita ni sadaka ya zaka. Na sadaka ya pili nimeita sadaka ya kuongozwa, uongozi wa Roho Mtakatifu. Sadaka ile ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu kuitoa. Na ndani yake kuna sadaka ambayo nitaiongelea kidogo inaitwa dhabihu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una mpambano wa kiuchumi, kama una mpambano kwenye eneo la uchumi, fuatilia hiki nitakachofundisha. Anza kujianalyze kama uko sawa sawa na hili jambo. Kwa sababu mtu yote ambaye atapuuzia hizi sadaka, impact yake ataiona kwenye uchumi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atazipuuzia na namna ambavyo zinatakiwa zifanyike kwa usahihi, matokeo yake atayaona kwenye uchumi wake. Amen. Na nataka niongelee zaka. Zaka ni sadaka ya msingi sana katika utoaji wa kikanuni ili Mungu atufanikishe kifedha. Zaka ni sadaka ya msingi sana katika utoaji wa kikanuni ili Mungu atufanikishe kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atasoma andiko ambalo ni maarufu kwa zaka la Malaki sura ya 3 mstari wa 10, lakini nitaenda zaidi ya hapo kidogo. Ile andiko tu ni kama ninalianzia, lakini tutaenda ndani zaidi. Biblia inasema kwenye Malaki 3:10, leteni zaka kamili.
Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Sema madirisha ya mbinguni. Sema tena madirisha ya mbinguni. Hapo anasema na kuwamwagieni baraka, na kuwamwagieni baraka, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Amen. Ili andiko linasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula, alafu anasema mkanijaribu. Maneno ya msingi sana ambayo nataka tuyadake hapo, anasema muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni. Neno mbinguni linalozungumzwa kwenye maandiko, nilisema juzi wakati naelezea tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, si ndio? Neno mbinguni ni mfumo, ni mfumo wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Anasema leteni zaka kamili muone kama sitawafungulia madirisha ya mfumo mwingine ambao huo mfumo unaweza kumfanikisha mtu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wote tumebarikiwa kwa baraka za rohoni. Kila aliyeokoka kupitia kazi ya msalaba amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa swala la baraka kwa mtu aliyeokoka lipo, sio la kutafuta. Kila aliyeokoka ana baraka ya Mungu. Lakini Biblia inasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Ni sawa kusema baraka zote za rohoni wapi? Mbinguni. Baraka zote za rohoni mbinguni. Maana yake ule mfumo wa kimbingu, wa kimungu, wa kutufanikisha una kila tunachokihitaji ili tufanikiwe, na unaweza kumfanikisha kila mtu aliyeokoka. Kila mtu yuko entitled kufanikishwa na mfumo wa kimbingu, kwa sababu ule mfumo unabeba baraka zake. Amebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Amen. Lakini hili andiko linasema hivi, leteni zaka kamili, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo kumbe kuna wakati hayo madirisha yamefungwa. Ndio maana anasema sitawafungulia madirisha. Kwa baraka zipo, anasema na kuwamwagieni baraka, sio kuzitengeneza. Baraka zipo kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kila mtu, baraka zipo, lakini hizo baraka lazima zitoke kwenye ulimwengu wa roho zije kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Na ili zije, lazima kuwepo na kitu kitakachofungua hilo dirisha huku duniani ambacho mtu atakifanya, na hicho kitu maandiko yanakiita zaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona kwenye maandiko, kwenye Zaburi ya 78 nafikiri, Zaburi ya 78 anasema akawafungulia milango, madirisha ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, mwanadamu akala chakula, nafaka ya mbinguni. Kwa kwenye mbingu kuna nafaka, kuna mifumo ya kutunza watu wa Mungu, kuna baraka za watu wa Mungu, lakini ni lazima huyu mtu wa Mungu afanye kitu ili ile baraka iwe halisi. Amen. Mtu wa Mungu, baraka ya Mungu huwa ni lazima iwe triggered, ni lazima iwe activated, ni lazima ufanye kitu kuianzisha. Baraka iliyoko huwa haifanyi kazi automatically, lazima ifanywe. Ndio maana hata Yakobo anataka kumbariki Esau anataka kumbariki ni nani? Isaka anataka kumbariki Esau, anamwambia mwanangu, na baraka yako, kanitengenezee chakula. Maanake fanya kitu ambacho kitaitisha Ili niweze kuiachia. Baraka huwa haifanyi kazi kwenye maisha ya mtu kama huyu mtu hajafanya jambo ambalo litaiamsha, litaitrigger. Na moja ya kitu kina trigger baraka ya Mungu ni nini? Zaka. Kila aliyokoka na baraka ya Mungu juu yake, lakini kama hatakuwa tayari kuitrigger kupitia uaminifu wake katika utoaji wa zaka, ile baraka haitamkalia, haitamfikia, kwa hataona matokeo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niingie ndani kidogo kuhusiana na zaka, na ninajua itamsaidia mtu ambaye alikuwa na uzembe kwenye ile eneo. Na ukweli kwamba watu wengi wameokoka na si waaminifu kwenye ile eneo, si waaminifu. Na ndio maana watu wengi wana experience mpambano mwingi kwenye eneo la uchumi, kwa sababu mojawapo sio waaminifu kwenye eneo la zaka. Amen. Ila naamini ambaye atafuatilia leo alafu akaendelea kutokuwa mwaminifu, ulishasikia ile wanasema mkataa pema pabaya panamwita, ndio itakuwa hiyo hapo. Yaani huyo mtu atakuwa amedhamiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zaka ni kitu gani? Zaka ni sehemu ya 10 ya kila kipato. Ni sehemu ya 10 ya kila kipato. Ni 10% ya kila kipato. Kwa mfano, umepata shilingi 10,000. Zaka ni shilingi 1,000. Sehemu ya 10 ya kila kipato. Amen. Zaka ni mali ya Mungu, maandiko ndivyo yanavyosema. Zaka ni mali ya Mungu. Na ukianza kufuatilia maandiko, unaona inaanza kutajwa kwenye maeneo mbalimbali kwenye maandiko. Amen. Mara ya kwanza unaiona zaka inatajwa kwenye Mwanzo sura ya 14. Na kutokea hapo tunapata kanuni muhimu sana ya zaka. Kwa sababu watu wengine kinachowapa shida kwenye kutoa zaka ni kitu ambacho wanasema zaka ni sheria, ni torati. Kwa hiyo kuna mwingine anakwama kwa sababu kuna namna anawaza zaka ni torati. Kwa hiyo torati iliendwa na nini? Ilienda na nini? Na msalaba. Yesu aliimaliza torati. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kutoa zaka kwa sababu zaka ni sehemu ya sheria au torati. Lakini leo nataka nikuonyeshe kwa mtazamo mwingine. Amen. Kimsingi zaka sio sadaka ya Agano la Kale. Zaka ni sadaka ya Agano Jipya. Zaka sio sadaka ya kisheria. Zaka ni sadaka ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya kitu, kuna kitu kinaitwa kwenye maandiko kanuni ya kutokea mara ya kwanza. Inaitwa first mention principle. Ukitaka kujua moyo wa Mungu kwa jambo lolote, fuatilia mahali ambapo limetajwa mara ya kwanza kwenye maandiko. Sio mbele kwanza, mara ya kwanza kwenye maandiko. Lile litakupa kujua moyo wa Mungu juu ya jambo. Kwa mfano, moyo wa Mungu juu ya ndoa. Kwa sababu ukirudi kwenye Torati unaona kuna talaka, kuna wake wawili, kuna vitu vya aina hiyo. Lakini ukitaka kujua moyo wa Mungu juu ya ndoa, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo. Angalia wakati anaanza kuiasisi ndoa, aliasisi vipi? Pale ndio moyo wa Mungu. Mengine huwa yanabadilika kutokana na wanadamu. Unajua Mungu hakukusudia kwanza wanadamu waishi kwa sheria. Sio mpango wa Mungu. Mungu alikusudia wanadamu waishi kwa mioyo yao, waongoze kutokea ndani ya mioyo yao. Lakini baada ya kuona wanafeli kuongozwa kutokea ndani ya mioyo yao, ndipo Mungu akaleta nini? Sheria. Lakini sheria ilikuwa kusudi la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia namna ambavyo zaka inatajwa kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka wa 20. Anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki Ibrahimu akasema, Ibrahimu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Hapa Biblia inasema Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza unapaswa ukione hapa ni aliyesababisha, aliyepokea fungu la 10 la vitu vyote. Anaitwa Melkizedeki. Ukienda kwenye maandiko kwenye Waebrania, maandiko yanaweka wazi kabisa Melkizedeki ni nani? Ni Yesu. Sawa? Melkizedeki ni Yesu. Kwa hiyo unamuona Yesu mara ya kwanza kwa Ibrahimu anapokea nini? Anapokea zaka. Biblia inasema huyu Yesu, huyu Melkizedeki alikuwa amebeba mkate na divai. Mkate na divai ni nini? Mkate unawakilisha nguvu za Mungu. Divai, mkate unawakilisha neno la Mungu, divai inawakilisha nguvu za Mungu. Lakini pia mkate unawasilisha meza ya Bwana tajwa. Alafu inakonektiwa na Yesu, na unaona maisha ya Ibrahimu yanabadilika kupitia uaminifu kwenye ile eneo. Na jambo lingine ambalo nataka tulinoti hapo, hauoni Ibrahimu akishinikizwa kutoa zaka. Unaona Ibrahimu moyo wake unaitikia kutoa zaka. Hii inanifanya kufikia hitimisho kwamba zaka ni sadaka inayoanzia moyoni mwa mtu. Ili ilete matokeo lazima iwe kuanzia moyoni na sio kwa sababu ya sheria, kwa sababu wakati inaonekana mwanzo huoni Melkizedeki akimlazimisha Ibrahimu, ila unamuona Ibrahimu anaitikia kwa kutoa. Kwa zaka ni sadaka inayotakiwa itolewe kuanzia kwenye moyo wa mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifuatilia maandiko unagundua watoto wa Ibrahimu, ukifuatilia Isaka huoni akitajwa kutoa zaka. Japo tuna uhakika alitoa, kwa sababu ukimfuatilia Yakobo unaona akitoa zaka. Na maandiko yanasema Mungu alisema Ibrahimu atawafundisha watoto wake njia sahihi. Kwa hiyo unamuona Yakobo anakuja anatoa tena zaka. Na yeye huoni akitoa kwa namna nyingine yote, unaona anatoa kwa kumjua kwake Mungu. Amen. Baadaye sasa ndio inakuja Torati na sheria. Ndio hapo unaona sasa sheria ilichokuja kufanya ilikuja tu kuweka form, kuformalize. Unajua wakati akiwa mtu mmoja mara nyingine inakuwa ni rahisi, lakini wakishaanza kuwa wengi inabidi wawekewe utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba inaweza ikawa haina utaratibu mkali sana, lakini kukishakuwa na watu 20, 15 ndani ya nyumba, lazima kuwe na utaratibu, vinginevyo mambo hayataenda. Kwa hiyo sheria ikaja ikaformalize. Lakini unamuona Yesu anakuja pia anaizungumzia zaka. Yesu anakuja kufanya marekebisho ya Torati. Kwa anakuja kufanya marekebisho. Moja ya marekebisho aliyafanya ni namna ya kumtolea Mungu zaka, namna ya utoaji wa zaka. Unaona kwenye Luka sura ya 11 mstari wa 42, Luka 11:42. Luka 11:42 anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, huku mwacha mambo ya adili na upendo. Sasa kuna watu wanafikiri hii ole ni ya kutoa zaka, kwamba ole wenu Mafarisayo kwa kuwa mwatoa zaka. Anasema ole wenu kwa kuwa mwatoa zaka, wakati huo mkiacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo ya kwanza. Ya kwanza ni yapi? Ya kutoa zaka, bila kuyaacha hayo ya pili. Ya pili ni yapi? Ya maadili na upendo wa Mungu. Au iliyopasa kufanya hayo ya kwanza. Ya kwanza ni yapi? Maadili na upendo wa Mungu, bila kuyaacha hayo ya pili. Ya pili ni yapi? Ya kutoa zaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukifuatilia hili andiko, Yesu alikuwa analeta marekebisho kwenye utoaji wa zaka. Na ukiangalia vizuri anarudisha kule mwanzo ambako Ibrahimu alitoa. Anasema Vitu viwili vinapaswa kuzingatiwa kwenye utoaji wa zaka. Cha kwanza ni uadilifu. Cha pili ni upendo kwa Mungu. Ukifuatilia andiko lingine ambalo limezungumzia jambo kama hili, kuna kitu cha tatu kimetajwa, imani. Vitu vitatu: imani, uadilifu, upendo kwa Mungu, imani. Ndio vinatakiwa viwe msingi wa mtu wa Agano Jipya anapotoa zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asije mtu akatoa zaka kama mbadala wa uadilifu, kwamba anapata hela nje ya uadilifu, hela isiyo ya uhalali, alafu anasema naitakasa kwa kuitolea zaka. Haifanyi kazi hivyo. Kwa uadilifu ni namba moja. Zaka sio mbadala wa maisha matakatifu. Zaka sio mbadala wa maisha safi na matakatifu. Kwa katika maisha masafi anayoishi mtu, katika hali yake ya kumpenda Mungu mtu, na katika hali yake ya imani kumwamini Mungu ambaye amempatia kila kitu, huyu mtu, hiyo hali ya moyo wake ndio inapaswa sasa imsukume kumtolea Mungu zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema msiache ya kwanza mambo ya uadilifu na upendo kwa Mungu na imani, lakini pia msiache ya pili mambo ya utoaji wa zaka kwa uaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona sasa kwenye Waebrania anaiongelea tena zaka. Na ukiangalia vizuri Waebrania anaidisconnect zaka na Torati, anaiconnect zaka na Yesu. Kwa sababu kimsingi Waebrania anaturudisha kule kwenye Mwanzo sura ya 14. Kwa sababu ukifuatilia vizuri, wakati anamuelezea Yesu kama Melkizedeki akipokea zaka, anawataja pia na Walawi ambao walikuwa wanapokea zaka wakati wa Torati. Lakini anasema Yesu hakutoka kwa Lawi, Yesu alitoka kwa Yuda. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa anamconnect, anaitoa kisheria kitorati, anaileta kiagano jipya. Kiagano jipya ni vipi? Kutokea moyoni kumwelekea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naeleweka watu wa Mungu. Kuhakikisha unakuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu zaka. Agano Jipya hatutoi kama agano la kale. Hatutoi kwa kuogopa laana. Hatutoi kwa kuogopa laana. Kwa sababu Yesu alichukua laana zetu. Sisi hatuko chini ya laana. Sisi tuko juu ya laana. Kwa hatutoi kwa kuogopa laana. Hatutoi kwa kuogopa kuonekana, hatutoi. Tunatoa kutokea mioyoni mwetu. Unajua maana ya Agano Jipya ni kuiondoa sheria nje na kuihamishia moyoni. Agano Jipya sio agano lisilo na sheria na utaratibu. Agano Jipya ni agano ambalo sheria zinatokea moyoni kuja nje. Agano Jipya ni agano ambalo tunaanzia moyoni kwenda nje, hatuanzii nje kwenda ndani. Agano la Kale maana yake tunaanzia nje kuja ndani, na lilifeli pakubwa. Ndio maana Mungu aliwawekea sheria nje. Kuna namna alikuwa anataka zile sheria zibadilishe mioyo yao, lakini zilifeli, zikatengeneza wanafiki. Ndio maana Yesu mmoja ugomvi wake ulikuwa ni wanasheria na wale Mafarisayo, kwa sababu ni wanafiki. Walikuwa wanaosha kikombe nje, ndani kichafu, wanapamba kaburi nje, ndani limejaa uharibifu. Sasa agano la kale limeanzia ndani kwenda nje, linatokea ndani kwenda nje. Agano Jipya sio kutokuwa na utaratibu. Agano Jipya ni kuishi utaratibu kutokea moyoni. Amen. Ukitaka kuelewa ninachokwambia, hata kwenye amri 10 ukifuatilia vizuri hamna iliyobadilika. Zinaa ni dhambi, sio dhambi? Ni dhambi. Wizi ni dhambi, sio dhambi? Ni dhambi. Kila kitu kiko vile vile, lakini kimebadilishwa na kuhamia moyoni. Ndio maana Yesu wakati anaanza kushughulika na sheria, unagundua alikuwa anazishift kuzileta moyoni. Anawaambia, mmesikia kwenye maandiko ya kwamba azinie na mwanamke apigwe mawe afe, au hivyo. Lakini anasema mimi nasema mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha fanya nini? Kuzini moyoni. Kwa maana yake imetoka kibaoni imeingia moyoni. Anasema mmesikia kwamba Atakayeua sijui ni amuaye ndugu yake ni muuaji na nini, lakini anasema mimi nawaambia, amchukiaye ndugu yake amekuwa muuaji. Kwa hiyo unagundua imetoka nje imeingia wapi? Na ndivyo ilivyo kwenye utoaji. Utoaji haujabadilishwa, isipokuwa umehamishiwa wapi? Umehamishiwa moyoni. Ndio maana hata kwenye lile andiko Yesu anazungumzia zaka, anasema muifanye kutokea moyoni, mfuate mambo ya adili na upendo kwa Mungu. Hivi ni vitu vya moyoni, bila kuiacha hayo ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukasoma mwenyewe kwenye maandiko kwenye Waibrania sura ya 8. Kwenye Waibrania sura ya 8 anasema nami kuanzia mstari wa 8, mstari wa 8 anasema nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Alafu mstari wa 10 anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Kwa maana yake agano jipya ni kuitoa sheria kibaoni na kuileta moyoni. Maana ya sheria moyoni, maana yake kunakuwa na nguvu inayotokea ndani ya kuishi hilo jambo. Ndio maana ya moyoni. Moyoni inatokaga nguvu. Jambo lolote ambalo linaanzia moyoni huwa linafanywa kwa ukamilifu, kwa sababu moyo una nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata mtu akipika vizuri ndio anasema yaani anapika kwa moyo huyu. Huwezi kupika umeunguza maharage afu tunasema yaani amepika haya maharage kwa moyo. Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu moyo ukihusika, ubora unaongezeka. Moyo ukihusika, kinafanyika kwa usahihi zaidi. Kwa maana yake moyo unahusishwa kwenye utoaji wa zaka na utoaji kwa ujumla wake, ili ianze kufanyika kwa ubora zaidi. Amen. Lakini mara zote moyo unapohusika, ukiona moyo umehusika, ujue kinachoongelewa ni uhiari kuhusika. Kila linalofanywa kwa moyo linafanywa kwa uhiari. Nikikwambia piga push up 10 hapo, mtu ambaye atapiga push up 10 kwa moyo atazipiga kwa uhiari na zitakuwa nyepesi. Mtu ambaye hatapiga kwa moyo, maana yake atapiga kwa kulazimishwa na zitakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sadaka aina ya zaka, ili tuone matokeo, ni lazima tuanze kuifanya kwa namna sahihi ya Agano Jipya. Amen. Naamini ninaeleweka vizuri watu wa Mungu. Kwa nini zaka? Kwa nini zaka? Kwa nini zaka? Kwenye kanuni za ufalme. Kwa nini zaka? Kwenye kanuni za kufanikiwa. Jambo la kwanza, unapotoa zaka ni ishara ya nje inaonyesha kwamba unatambua kwamba Mungu ndiye aliyekupatia au Mungu ndiye aliyepigana vita yako. Ibrahimu alipotoa zaka kwa Melkizedeki alikuwa anamtambua. Unajua Ibrahimu alikuwa ni familia, japo ni familia kubwa, alikuwa na jeshi la watu 300, lakini familia ilienda kupigana na mataifa matano. Hakuna namna ya kibinadamu Ibrahimu angeshinda ile vita, lakini kulikuwa na mkono wa Mungu ambao ulimwezesha, na kimsingi alikuwepo Melkizedeki akimpigania ile vita. Kwa baada ya vita akiwa amekusanya nyara, ndipo Melkizedeki anakutana na Ibrahimu. Ibrahimu kwa kutambua kwamba ni yeye amempigania ile vita, akaitikia kwa kumpa sehemu ya 10. Kwa nini zaka? Utoaji wa zaka ni ishara ya kwamba, kwa mfano mtu anapata hela kupitia kazi yake, kupitia biashara, kupitia chochote ambacho anakifanya. Akipata, anapomtolea Mungu zaka, ni kama anamwambia Mungu, natambua kwamba ni wewe uliyenipigania, ni wewe ulipigana vita yangu mpaka nimefanikiwa kushika hiki nilichokishika mkononi. Kwa ni ishara ya utambuzi ya kwamba Mungu amehusika kunifanikisha kupata nilichokipata. Amen. Kwa asiyetoa ni kama vile atambui kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 28:22, angalia Yakobo alipokutana na Mungu.
Alafu anamwambia Mungu, anamwahidi Mungu kuhusiana na zaka. Yakobo Mwanzo 28:22 anasema katika kila nitakalopata, utakalonipa, asemi nitakalopata, utakalonipa nitakutolea sehemu ya 10. Angalia neno lilotumika, katika kila utakalonipa. Kwa hiyo kama unaamini alikupa Mungu, utamtolea Mungu sehemu ya 10. Kama unaamini ulipata mwenyewe, hautamtolea. Sababu Yakobo asemi katika kila nitakalopata, katika kila utakalonipa. Lakini wote tunafahamu namna ambavyo Mungu alimpa Yakobo. Si tunafahamu? Alienda kule akaanza kuwa anachunga kondoo wa Labani, akadhulumiwa na nini, yote akatokea aliyotokea. Mwisho baadaye akaingia ule mkataba na Labani, akapata zile mali. Ukiangalia ni kama vile bidii yake na juhudi yake, lakini yeye anatambua kwamba ni Mungu amempatia, na anamwambia katika kila utakalonipa nitakutolea sehemu ya 10. Kama unatambua ulichonacho ni Mungu amekupa, na kama umeelewa kile ambacho tumejifunza kuhusiana na kanuni za fedha, kila atakachokupa Mungu utamtolea sehemu ya 10. Amen. Kwa tunapotoa zaka ni ishara ya nje inaonyesha kwamba tunatambua kwamba ni Mungu ndiye ametupatia. Lakini kwa nini zaka? Zaka ni sadaka ya ufalme, sadaka ya kifalme, ya kiufalme. Zaka ni sadaka ya ufalme. Kwa nini zaka ni muhimu? Kwa sababu zaka ni sadaka ya ufalme. Ni sawa na kodi. Kodi ni sawa na zaka. Kodi ni sadaka ya ufalme. Ni mtu anaupa ufalme wake. Kila ufalme una mfalme na una watu. Na kila ufalme, nguvu ya ufalme ni watu wake. Na kila ufalme unapokea kutoka kwa watu wake na unawapatia watu wake. Kinachoupa ufalme uhalali wa kuwapatia watu wake ni kupokea kutoka kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Kinachoipa serikali nguvu ya kuwahudumia wananchi ni kupokea kutoka kwa wananchi. Wananchi wote wakigoma kutoa kodi, serikali itashindwa kuwa na nguvu ya kuwahudumia wananchi. Itashindwa kuwa na nguvu ya kutengeneza barabara, itashindwa kuwa na nguvu ya kuagiza madawa kwa ajili ya afya, itashindwa kuwa na nguvu ya kutengeneza ghala za vyakula, itashindwa kuwa na nguvu ya kulipa jeshi la wananchi, itashindwa kuwa na nguvu ya kulipa. Kwa hiyo itashindwa kuwa na nguvu ya ulinzi kwa watu wake, nguvu ya miundombinu kwa watu wake. Kwa nini wananchi hawaipatii kodi? Kwa sababu mfumo unasema mwananchi anaipa serikali kodi, serikali inamtengenezea mwananchi mazingira ili aweze kustawi kibiashara, na akistawi kikazi na kiuchumi anaipa kodi. Ndivyo ambavyo mfumo unafanya kazi. Sasa ukifuatilia maandiko, mfumo wa kodi ulitokea kwenye mfumo wa zaka. Kodi ilitokana na mfumo wa zaka. Serikali ziliadopt huu mfumo wa kulipisha kodi kutokea kwenye zaka. Ndio maana ukiona kwenye Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 11 na wa 17. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 11 na wa 17. Unaona wana wa Israeli wanadai mfalme. Alafu Mungu anawaambia mfalme atawatoza fungu la 10. Atawatoza zaka. Lakini kabla ya hapo walikuwa tayari wanatoa zaka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu anawaambia mtatoa zaka kwangu, mtatoa pia na kwa mfalme. Mfalme atawatoza fungu la 10, alafu anasema nanyi mtakuwa mali yake. Kinachokufanya umilikiwe na serikali ya Tanzania kwa maana ya serikali kukuhudumia kimahitaji ni uaminifu wako katika kuipa kodi serikali ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu ambaye alipi kodi kwenye serikali ya Tanzania anapoteza uhalali wa kusaidiwa na mfumo na mifumo ya serikali ya Tanzania kwenye shughuli zake za kila siku. Apotezi wananchi wa Tanzania kwa sababu wananchi unapatikana kwa kuzaliwa Tanzania. Lakini uhalali wa kusaidiwa na mifumo unapatikana kupitia uaminifu katika kulipa kodi.
Kwa sababu kodi ndio inatengeneza barabara ambazo mfanyabiashara anatumia hiyo barabara kuchukua mzigo wake kutoka Dar es Salaam kuleta Dodoma. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa kodi ana uhalali wa kutumia barabara ya Dar es Salaam Dodoma. Mtu ambaye hatoi kodi hana uhalali wa kutumia barabara ya Dar es Salaam Dodoma. Kwa kama ni mfanyabiashara anachukua mzigo Dar es Salaam kuleta Dodoma, anabidi atengeneze njia yake. Kwa hiyo unaanza kuona biashara inavyoweza kuwa ngumu bila kutumia barabara ambayo imetengenezwa na serikali. Mtu ambaye hatoi kodi hana uhalali wa kulindwa na jeshi la wananchi wa Tanzania. Anatakiwa ajitafutie ulinzi wake. Ndio maana Biblia inasema kwenye lile andiko, leteni zaka kamili muone kama sitawafungulia. Alafu anasema nami nitamzuia alaye. Maana yake unaona swala la ulinzi linaanza kutajwa pale. Nami nitafungulia baraka. Unaona swala la nguvu inayomfanikisha mtu. Kwa maana yake ile wepesi wa kimazingira unaotengenezwa na serikali ni kwa sababu ya uaminifu wa wananchi kuipelekea serikali kodi. Na ndivyo inavyofanya kazi zaka. Zaka haikuletei hela mfukoni, lakini zaka inakutengenezea mazingira. Anasema leteni zaka kamili muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka. Baraka sio hela mfukoni, baraka ni mazingira ya kufanikiwa. Baraka ni nguvu inayomfanikisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu ambaye hayuko mwaminifu kwenye kutoa zaka, anazuia mbingu zisimtengenezee mazingira ya kufanikiwa. Ni kweli ni mwananchi, ni kweli alipookoka amekuwa raia wa mbinguni, lakini ni raia wa nchi ambayo haikusaidii. Kila aliyeokoka anakuwa raia wa nchi mbili. Kila mwana huku duniani kuna falme tatu zinazotawala. Falme wa kwanza ni ufalme wa dunia, serikali ya Tanzania labda tuseme. Ufalme wa pili ni ufalme wa Mungu, na ufalme wa tatu ni ufalme wa shetani. Ufalme wa Tanzania, ili umsaidie mtu, unawezeshwa na kodi ya huyo mtu. Ufalme wa Mungu, ili ufanye kazi na mtu huku duniani, unawezeshwa, unakuwa triggered kufanya kazi duniani na uaminifu wake huyo mtu kwa sadaka ya zaka, kwa dhabihu pia. Ufalme wa giza pia, ili umsaidie mtu, unawezeshwa na dhabihu. Ndio maana hata wapagani wanatoa dhabihu wakitaka kufanikishwa na ufalme wao, wanatoa sadaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu yote ambaye anakataa kutoa kwenye ufalme wake, maana yake anazuia ufalme wake usimsaidie. Na ndivyo alivyo mtu ambaye anakataa kuwa mwaminifu kwenye kumtolea Mungu zaka, anazuia ufalme wake usimsaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naeleweka vizuri watu wa Mungu. Lakini kwa nini zaka namba tatu ndio ile ambayo tunaisema inafungua madirisha ili baraka zilizo tayari mbinguni ziachiliwe kwenye maisha ya huyu mtu. Inafungua madirisha ili baraka zilizo tayari mbinguni ziachiliwe kwenye maisha ya huyu mtu. Ni kama vile mtu anaenda benki, ana hela benki, alafu akakuta dirisha limefungwa, anaweza kuchukua hela? Huwezi kwenda benki, una hela benki, lakini dirisha limefungwa benki, hauwezi kuchukua hela. Lazima kiwepo kitu ambacho kitafanya lile dirisha lifunguliwe ili wewe upokee nini? Pesa. Na ndivyo ilivyo, kila aliyeokoka ana baraka zake kwenye ulimwengu wa roho, lakini hizi baraka lazima dirisha lifunguliwe ili mtu afurahie baraka zake. Moja ya kitu maandiko yanasema wazi kinafungua dirisha la mbinguni ni nini? Ni uaminifu katika kumtolea Mungu zaka. Ninaamini mtu ambaye amefuatilia ameelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimalizie ile eneo kwa kuweka mkazo ambao hasa unasisitiza kwenye kutoa kwenye kutoa kwa usahihi. Zingatia yafuatayo unapotoa zaka kama kanuni ambayo unataka ikufanikishe kifedha. Zingatia yafuatayo. Zingatia yafuatayo.
Namba 1, toa zaka kamili. Sema zaka kamili. Toa zaka kamili, usitoe pungufu. Unajua kuna watu wanatoa zaka lakini hawatoi kamili. Biblia inasema leteni zaka kamili. Unasema mimi biashara yangu sijui nafanyaje, najuaje kamili? Ni piga hesabu. Piga hesabu, wajibika kwenye kupiga hesabu. Piga hesabu, jua faida ni kiasi gani. Alafu piga hesabu, jua 10% ya faida, leta zaka kamili. Toa kamili, usitoe pungufu. Ni muhimu sana watu wa Mungu. Kama tunataka hii kanuni tufanikishe, tutoe kamili. Amen. Lakini namba 2, toa zaka kwa kila kipato. Sema kila kipato. Kwa kila kipato. Watu wengi wanatoa zaka ya mshahara, lakini vipato vingine hawavitolei zaka. Toa zaka kwa kila kipato. Kama una mshahara, toa zaka kamili kwenye mshahara. Kama una kitu kingine pembeni kinakuingizia fedha, toa zaka kamili kwenye hicho kinachokuingizia fedha. Kila kipato. Amen. Nasisitiza kwa sababu zinakutana na watu wengi. Kuna mtu ambaye alikuwa anasema, yani mimi nilikuwa natoa zaka siku zote, lakini mimi nilikuwa najua zaka ni ya mshahara tu. Kwa hiyo vipato vyangu vingine mimi nilikuwa sitoi zaka. Unapofanya hivyo unajikwamisha. Toa zaka kamili, toa zaka kila kipato. Amen. Biblia inasema hivi, Mwanzo 14:20. Mwanzo 14:20. Ibrahimu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Hakubakiza, la kila kitu. Kwa fungu la 10 la vitu vyote. Mwanzo 14:20. Lakini Mwanzo 28:22 anasema, Yakobo anasema katika kila utakalonipa, kwa njia yote ile, ili mradi ukinipa nitakutolea sehemu ya 10. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine muhimu, toa zaka kwanza. Toa zaka kwanza. Yaani ukipata, tenga kwanza zaka. Usianze kwanza matumizi, anza kwanza kutenga zaka. Kwa nini kwanza? Kwa sababu unakuwa unautrain moyo wako kumuona Mungu kwanza. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo unapoitenga kwanza, maana yake unachukua hazina yako unaipeleka kwa Mungu. Nini kitafuata? Kimsingi moyo wako utaanza kujitrain kumfikiria Mungu kwanza linapokuja swala la mali na fedha. Amen. Kwa toa zaka kwanza. Umepata hela, tenga kwanza zaka. Tenga kwanza zaka. Lakini pia toa zaka kwa haraka. Toa haraka. Kwa hiyo unaposema kwanza, kwa mfano labda umepata hela Jumatatu na mnapeleka zaka labda Jumapili au Jumatano kwenye ibada au vyovyote vile. Ukipata tu itenge. Kwa umepata itenge, weka kwenye bahasha. Pale umeshatoa kwanza. Haraka maana yake the next opportunity ipeleke. Sio umeitenga alafu unakaa nayo miezi mitatu. Kuna watu wanaitenga alafu anakaa nayo muda mrefu. Usifanye hivyo. Toa zaka kwanza, toa haraka. Kwa hiyo unaitenga, baada ya kupata unaipeleka haraka. Opportunity yote inayopatikana ya kupeleka unapeleka. Amen. Na jambo lingine ambalo ni muhimu sana, toa zaka kwa uendelevu. Na hili ndio linatupiga wengi. Kwa uendelevu. Toa zaka kwa uendelevu. Mwendelezo. Nikiuliza wangapi wanatoa zaka, kila mtu anaweza akanyoosha. Lakini nikiuliza wangapi wanatoa kwa uendelevu, mikono itapungua. Na huo uendelevu nikiendelea kuukaba vizuri kabisa, mikono inaweza kupotea.
Nikisema wangapi wametoa zaka tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa kwa uendelevu, haiwezi kuwa mikono mingi, itakuwa sio mingi sana. Kwamba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka sasa. Nikisema kwa uendelevu miaka 2 itapungua zaidi, miaka 3 itapungua zaidi, miaka 5 ukaomba ukaweza kuita mwezi, miezi 2, miezi 6. Baada ya muda utakuwa na roho ya maombi, kwa sababu uendelevu kwenye jambo lolote unavuta ile roho. Hata uovu, mvuta sigara yeyote mwanzoni alivuta akakohoa, wakaambia endelea tu, endelea. Baada ya muda hawezi tena kuacha sigara. Kwa nini? Ameshapata roho ya uvutaji, spirit. Hata mnywa pombe siku ya kwanza alisikia chungu, mnapendaje chungu? Akasema mnaendelea tu, endelea. Aliendelea, roho ya ulevi ikamuingia, akawa tena hawezi kuacha. Na ndivyo ilivyo, ukiwa mtoaji mwaminifu utaivuta roho ya utoaji. Ghafla utajikuta huwezi tena kuacha kutoa zaka, huwezi. Kwa mfano mimi siwezi kuacha, siwezi. Yaani hata waseme sijui zaka haitakiwi, yaani Mungu labda isemekane haitakiwi kutolewa, tayari mimi hiyo roho imeshaniingia, kwa sababu nimekuwa na uendelevu tangu mwaka 2008, 2008, zaidi ya miaka 15 nimekuwa na uendelevu. Zaka kamili kila kipato, zaka kamili kila kipato, zaka kamili kila kipato. Kwa ule uendelevu unaingiza roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini uendelevu? Uendelevu unavunja vizuizi. Umekuwa na mpambano wa kutoa zaka, fanya, anza kufanya, anza kuendelea, fanya kwa uendelevu. Nini kitatokea? Ule mpambano utakata. Uendelevu unavunja vizuizi, unavunja vizuizi. Hata kama kuna kimsingi njia sahihi ya kushinda roho za ukoo ni kuwa na uendelevu. Hiyo ndio njia sahihi, sio kuombeombewa, kuwa na uendelevu. Kama kwenye ukoo wenu unakwama kwenye eneo fulani, kuwa na uendelevu kwenye kutembea kwako na Mungu. Kila roho ya ukoo itaachia, kwa sababu uendelevu unavunja vizuizi. Umekuwa unapambana kwenye maombi, anza kuwa na uendelevu, uendelevu, uendelevu. Utashangaa vile vizuizi vya maombi vinaanza kuondoka, utaanza kuona ni wepesi. Uendelevu unavunja vizuizi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Hana alidumu katika kuomba, kizuizi kilichokuwa kinazuia mtoto wake kikaachia. Yabesi aling'ang'ania Mungu, kilichokuwa kinamzuia maisha yake ya mafanikio kikaondoka. Yakobo alimng'ang'ania malaika, kilichokuwa kinazuia baraka zake kikaondoka. Uendelevu unavunja vizuizi. Unapoendelea katika kutoa zaka, kuna vizuizi vya kiuchumi vitaanza kuvunjika kimoja baada ya kingine. Haitatokea ghafla, lakini ukiendelea kuna vizuizi vitaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba unapokuwa unafanya na kuacha, unafanya na kuacha, unavikomaza vizuizi. Unafanya vizuizi vinakuwa na nguvu. Lakini pia kwa nini uendelevu? Mwendelezo unakupandisha viwango vya kimatokeo. Mwendelezo unakupandisha viwango. Unapoendelea kufanya jambo utapanda kiwango. Waombaji wanaweza wakaelewa. Ukianza kuomba leo inaweza ikawa hata nusu saa ni ngumu, au dakika 15 ngumu. Endelea tena kesho, endelea tena kesho kutwa, endelea tena. Baadaye utashangaa unatoka kiwango cha dakika 10 zinaanza kuwa nyepesi dakika 15. Baadaye unaendelea zinakuwa nyepesi dakika 20, dakika 30. Baadaye lisaa moja rahisi kabisa. Baadaye masaa mawili, kwa sababu uendelevu unavunja, unakupandisha kiwango. Utatoka kiwango kimoja kwenda kingine. Hata mlevi anapanda viwango. Mlevi anaeleweshwa na bia moja, akiendelea baadaye kiwango kitapanda. Moja anakuwa anakunywa hata asikii, hadi apige tatu, baadaye kinapanda. Kuna watu wanamaliza crate na hajalewa, wamepanda viwango. Nini kiliwapandisha? Waliendelea. Kwa uendelevu utakutoa kiwango kimoja na kupandisha kiwango kingine, kupandisha viwango, lakini pia kukupa matokeo kwenye hivyo viwango. Lakini pia kwa nini uendelevu? Mwendelezo unatengeneza madhabahu. Mwendelezo unatengeneza madhabahu. Mwendelezo unatengeneza Madhabahu. Mahali popote penye mwendelezo hakuna madhabahu. Panatokea madhabahu. Mahali popote ambapo hapana mwendelezo hakuna madhabahu. Mwendelezo unatengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hapa ni madhabahu, sawa? Unaweza ukafikiri hii ni madhabahu kwa sababu tu imepandishwa juu. Si kweli, kwa sababu kuna kitu kinaendelea kufanyika hapa tena na tena na tena na tena. Leo hii kanisa lisipokuwepo hapa, hapo pakabaki hivi hivi na pamepanda hivi, alafu tuache kuja kila Jumapili, kila Jumatano, tuache kuja kuomba, tuache tukaacha, baada ya muda hii sio madhabahu tena, hii ni stage. Kinachofanya madhabahu ni mwendelezo. Maisha yetu, jambo lolote unapoanza kulifanya kwa mwendelezo linakuwa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo physical inakutana na spiritual, cha kimwili kinakutana na cha kiroho. Mwanadamu anakutana na Mungu. Mungu hakutani na mtu mahali ambapo hakuna madhabahu. Ndio maana roho zetu pia ni madhabahu. Kwa hiyo moja ya kitu kinajenga madhabahu kwenye maisha ya mtu ambaye itafanya Mungu akutane na huyo mtu ni mwendelezo. Kwa hiyo unapoanza kuwa na mwendelezo katika utoaji wa zaka na utoaji kwa ujumla wake, kinachotokea kunakuwa na madhabahu ya utoaji. Kwa kila faida ya kiutoaji kwenye ulimwengu wa roho itakutana na wewe kwenye mwendelezo wako wa utoaji. Kwa mtu ambaye anapoteza mwendelezo, anapoteza faida za kiroho ambazo zitamsaidia kwenye maisha yake ya kimwili. Na ndivyo ilivyo, sio tu kwenye utoaji, hata kwenye maombi. Unapokuwa unaomba na kuomba tena na kuomba tena, inajengeka madhabahu ya maombi. Kwa zile faida za maombi utaanza kuziona. Utashangaa matokeo yanakuwa mepesi. Madhabahu ikishajengwa, matokeo yanaanza kuwa mepesi. Mwanzoni unaweza ukaona ni ngumu, ni kama haina matokeo, kwa sababu kuna madhabahu inajengeka bado. Ikishakamilika, moto lazima ushuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhakikisha unafanya kwa mwendelezo, kwa sababu mwendelezo unatengeneza madhabahu, na madhabahu ni mahali ambapo vya kiroho vinakutana na vya kimwili. Spiritual meets physical. Amen. Lakini mwendelezo unajenga tabia, unajenga tabia. Inakuwa lifestyle. Lifestyle. Haiwezi kuwa tabia yako mpaka umekuwa na mwendelezo. Mwendelezo unajenga tabia. Unajenga tabia. Na Mungu ni Mungu wa anayeitikiaga lifestyle. Mungu haitikii matukio. Mungu sio Mungu wa matukio. Mungu ni Mungu wa kitu ambacho umekifanya kama maisha yako. Lakini watu wengi wanaishi kimatukio. Kwa ana matukio ya utoaji. Kwa anapiga tukio la zaka, anapotea. Anapiga tukio la maombi, anapotea. Ukitaka kuona utendaji wa Mungu, usiishi kwa matukio, ishi kama maisha, kama lifestyle. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwendelezo unajenga tabia, unajenga character, ndio tunda. Tabia kwa lugha nyingine ni tunda. Mungu haangalii karama, anaangalia tunda. Mwendelezo ni tunda ambalo linaweza kufaidisha na kukufaidisha wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namba ya mwisho kwenye hii ya mwendelezo, mwendelezo unaonyesha kwamba umeimudu hiyo kanuni. Mwendelezo unaonyesha kwamba umeimudu hiyo kanuni. You have mastered the principle. Mwendelezo unakufanya kuwa master, kuwa bwana. Umeimudu hiyo kanuni, umelimudu jambo. Na wanaomudu mambo ndio wanatawala. Maana yake mwendelezo unakufanya mtawala. Biblia inasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitawala. Kiwango cha juu kabisa cha uzazi kwenye ile baraka ya Mungu, Mungu akawabarikia akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitawala. Kwa maana yake unapofika mahali pa utawala, umefika mahali pa commanding, pa kuishi. Mtawala sio ombaomba. Mtawala Kama ninaeleweka? Kwa hiyo unapokuwa na mwendelezo mpaka ukawa master wa hilo unalokuwa na mwendelezo nalo, utakuwa una command matokeo yanaweza kusababishwa na huo mwendelezo ya hilo jambo. Kwa mfano, ziko baraka zinazoambatana na zaka. Alafu mtu akawa na mwendelezo katika kutoa zaka, maana yake huyu mtu amekuwa mtawala, amekuwa master kwenye hilo eneo. Maana yake anaweza kukomandi baraka zinazohusiana na zaka. Yako mambo yanayohusiana na maisha ya maombi ya mwombaji. Mtu amekuwa na mwendelezo kwenye maombi kiasi kwamba amekuwa master kwenye eneo hilo, maana yake huyu mtu ameingia kwenye commanding level. Kwa atakuwa anatamka mambo yanatokea. Na ndivyo ilivyo kwenye eneo lolote. Unataka utawala, lazima kulimasta hilo eneo. Na unalimasta vipi? Kwa kuwa na mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha unafanya kwa mwendelezo. Yaani kama kuna mtu hajaelewa, basi hilo ni sikio la kufa, alisikii dawa. Yaani kama kuna mtu bado ataendelea kutokuwa mwaminifu kwenye zaka, hilo ni sikio la kufa, alisikii dawa. Kwa sababu nimejaribu kuelezea na kuelezea na kuelezea, hata sijatoa povu, nimeelezea taratibu. Sinajua tumezoea kutolewa povu. Usipotoa utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini umenielewa na utakuwa mwaminifu tangia leo. Amen. Sasa usihangaike na yaliyopita. Usije kusema sasa namlipaje Mungu? Mungu tu ameshakurehemu. Ila kuanzia sasa anza kuwa mwaminifu. Na unapokuwa mwaminifu utaanza kuona matokeo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame umshukuru Mungu. Kesho, kuanzia kesho nitakuwa naenda kasi kidogo. Kuna hivi vitu ambavyo nimetumia muda mrefu, kimsingi ilikuwa ni vitu vya msingi sana tuvielewe ili vitusaidie kwenye hizi kanuni zingine zinazofuata. Amen. Kesho nitaongelea kidogo kuhusiana kutoa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, alafu tutaingia kwenye kanuni nyingine inaitwa mbegu na chakula, mbegu na chakula, alafu tutaingia, nafikiri tutakava labda kanuni kama tatu hivi. Alafu Jumapili tutapata muda wa kumalizia zilizobaki. Amen. Naomba tu usimame umshukuru Mungu, inua mikono yako juu, sema Ee Mungu, na maisha yake asibaki kama yalivyo, katika jina la Yesu. Tunakushukuru na kutukuza. Asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Kama wewe ndio huyo mmoja uliyemaanisha, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen.
Ongeza tena makofi mazuri. Amen. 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 Hakika Mungu yupo kazini kutuhudumia. Tumepewa kusudi maalum, na kwa sababu tuna kusudi maalum, ndio maana Mungu anatutengenezea mazingira ya kulifanya hilo kusudi kwa ufanisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Kesho Jumamosi, Kesho Jumamosi. Jana niliuliza swali. Unaona kabisa, si ndio? Unaona kabisa mwalimu amezuiliwa na saa moja ambayo tumesema tutaishia, lakini bado ana vitu vyetu, bado ana vitu anatamani kutupatia. So hivyo kesho saa 10 kamili atakuwa anasimama. Amen. Saa 10 kamili atakuwa anasimama. Kesho ni Jumamosi. Kesho ni Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tujizoeze kuchangamkia mambo ya Mungu kwa kuwahi, kwa kukimbia kama unafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine hawezi kukuelewa, lakini wewe kwa sababu nafanya kwa Mungu na una agano na Mungu, unaelewa kinachofanyika. Kwa hiyo kesho at least tuanze saa 10 mpaka saa 1. Haleluya. Jamani, haleluya. Amen. Na Jumapili nisema kwamba tutakuwa na ibada moja tu, Na yenyewe tutaiendesha kisemina semina, haitakuwa kama Jumapili zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutakuwa tuna muda mwingi, muda mwingi wa mafundisho. Tutaanza saa 3 on the dot, saa 7 kamili tutakuwa tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombe tena mwalike ndugu jamaa na marafiki waweze kuja. Lakini kwenye akaunti zetu za YouTube na Facebook, watu wetu wa mitambo tayari wamepandisha somo la siku ya kwanza Jumatano. Naamini la jana litapanda muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili nalo atapandisha. Ni vizuri kushare kwenye platform mbalimbali ili watu wengi wasaidike zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.